Tunaendelea kumuunga mkono na kusema asante sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiletea maendeleo nchi yetu, na sasa tunajivunia kuwa katika uchumi wa kati. Jengo hili utakalolizindua leo ni muhimu sana katika kuimarisha utendaji kazi wa watumishi wa TAKUKURU watakaopangiwa kufanya kazi katika wilaya hii. Ninawaahidi watumishi wote ambao mtapangiwa kufanya kazi katika jengo hili na katika wilaya hii, tutawapa ushirikiano wa kutosha. Hivyo ninawaomba msiwe na hofu yoyote ya kufanya kazi yenu ambayo mmepewa. Vile vile jengo hili litawarahisishia watoa taarifa pamoja na mashahidi watakaoletwa katika operesheni mbalimbali kuwa na uhuru na usiri zaidi, kwani jengo hili maeneo yote haya yamejengwa, yapo na yanapatikana katika jengo hili. Mheshimiwa Waziri, niwaombe tu sasa TAKUKURU mnaofanya kazi zenu, ninyi TAKUKURU mna meno makali sana, hivyo msiogope kung'ata sehemu yoyote ile. Ng'ateni bila woga, ng'ateni bila hofu, ng'ateni bila aibu, kwani rushwa inapofusha macho. Hivyo ndugu zangu wana TAKUKURU, fanyeni kazi zenu bila hofu yoyote. Ng'ateni, hata ikibidi kuingia master bedroom, ingieni, msiogope, kwani nyenzo mnazo na meno mnayo na visu vya kukata mnavyo. Lakini vile vile tuendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini katika mihadhara yao na mahubiri yao mbalimbali. Basi viongozi wetu wa dini, msisite kutukumbusha wakati wote tuwe na hofu ya Mungu, tuichukie rushwa, kwani rushwa ina madhara makubwa sana. Hata vitabu vya dini vimetuasa tuikatae rushwa na tuiogope rushwa, lakini kwa mioyo migumu na isiyo na hofu tulio nayo hatuiogopi rushwa. Tunaomba viongozi wa dini msisite kutukumbusha kila uchwao. Mheshimiwa Waziri, sisi mkoa wa Ruvuma tulifanya kongamano kubwa la kimkoa la kuzuia na kupambana na rushwa ndani ya mkoa wetu. Kongamano lile lilileta mafanikio makubwa sana ambayo yanaonekana, kwani TAKUKURU mkoa wa Ruvuma umeweza kuzuia masuala mengi ya usio rushwa. TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imeweza kuokoa fedha mbalimbali, fedha za miradi ya maendeleo, fedha mbalimbali kutoka kwenye vyama vya ushirika AMCOS na SACCOS. Lakini vile vile TAKUKURU inaendelea kukusanya fedha mbalimbali ambazo zilipotea kupitia benki ya wananchi wa Mbinga. Hivyo kupitia kongamano hile tumeweza kufanikiwa sana, mafanikio yanaonekana ndani ya mkoa wetu. Hivyo nami nichukue fursa hii kuipongeza sana taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, kwani inafanya kazi bila kuchoka. Na tunajipanga tena mwaka huu kufanya kongamano lingine ili tuweze kujitathmini zaidi, wapi tulikosea na wapi tujafanya vizuri, ili sasa mapambano haya dhidi ya rushwa yaweze kuendelea kila siku.